Naam, hapa ni katika kata Ngarenaro, mtaa wa Tekiniko. Jioni ya leo majira saa 10 katika bustani moja inayopatikana jirani na chuo cha Tekiniko umekutwa mwili wa mtu mmoja mwenye jinsia ya kiume ambaye inasemekana alibebwa na mafuriko kutokana na mvua kubwa iliyoonyesha usiku wa kuamkia leo. Mpaka sasa mwili huo hujatambulika ni wa nani, lakini Kiswahili TV tumefika katika eneo hili, tumezungumza na mashuhuda, lakini pia mmiliki wa eneo hili pia ameongea. Twende tukawasikilize. Jina langu mimi naitwa Deco B.
Mimi naitwa Karesma Mbuya. Mimi ndo mwenye hii bustani hapa. Nimekuja asubuhi nikakuta mvua ni kubwa, nikashindwa kuingia huku. Kwa hiyo nikaa niko huku ng'ambo kwa muda mpaka ile mvua ilivyokata kwenye saa sita sita hivi nikavuka. Nilivyovuka nikaingia kabisa huko. Sasa niliingia, nilikuwa nimekuja kujisaidia huko haja ndogo. Sasa nimeingia hivi, nikaona maji yamefika mpaka huku, yamepita ule mwembe. Nikajiuliza haya maji yametoka wapi, mbona ni mengi hivi? Kwa hiyo nikazunguka hivi nikaenda kuangalia kule maji, nikakuta yamebeba miti yangu yote iliyokuwa upande wa chini. Nikatoka nikaenda nikamwita kaka mmoja kule jirani yangu anaitwa Simon. Nikamwambia Simon, njoo uone mvua imevunja vunja ukuta wa idara ya maji hapa. Ukuta wa Bougainvillea umeng'olewa nguzo. Simon akaniambia hiyo haina shida, isipokuwa hivi vitu vilivyoenda usijali. Subiria tu kidogo maji yakikauka ulete vijana watoe huu mchanga, maana sijui mchanga umetoka wapi, umefunika mtaro mzima mpaka juu. Nikamwambia sawa. Alipoondoka Simon nikaenda kumuita huyu mama, ni jirani yangu. Nikamwambia huyu mama naye tulikuwa tumesimama hapo. Tulikuwa tumesimama na Simon hapa, nikasogea pale. Ni huyu mama naye akawa amenisimamisha pale ananipa hela yangu. Alafu akatokea kijana mmoja ambaye nampaga kazi. Nikamwambia ule kijana, ule udongo ule nichimbia umeshabebwa wote. Nenda kaangalia mafuriko kule. Kesho uamke asubuhi uje unisaidie kuzibua ule mfereji pale. Basi na yule kijana naye akaja na huyu mama tukaenda kuangalia, maji bado yalikuwa yanapita. Hatukuona chochote sisi. Nikarudi nikakaa hapa kwenye hizi bikoni za barabara. Tumekaa ni muda mrefu. Baadaye nikavuka ng'ambo nikaenda kula nikarudi. Nimekaa hapa sasa, kwanza kuna vijana nilikutana nao kule, kuna kijana nilikutana naye kule na kaaga naye hapa anaitwa Robert. Nikamwambia Robert, leo nimepata majanga. Si ushuke kule ukaangalie uone jinsi nilivyoharibiwa kule, vitu vimebebwa, ni uwanja. Yaani ukifika unaona tu uwanja, uone tena miti na mitaro imechimbwa kwa ya kutosha. Basi sasa nilipokuwa nimekaa pale nikamwona Robert ananifanyia hivi, ananiita. Nikamwambia kwa hiyo ndo umeshaona ndo unaniita? Kaniambia wewe njoo. Tena wako wawili wako watatu wote wanafanya hivi. Nimesogea wakaniambia unajua kwamba kule bustani kwako kuna mtu amekufa. Ndio mimi nikashuka nao sasa nikakuta huyo mtu, lakini alikuwa haonekani kichwa. Amefukiwa huku juu na huku chini amefukiwa. Anaonekana hii sehemu ya hapa tu basi. Ndio nikavuka mimi ng'ambo haraka haraka, kulikuwa na trafiki pale anasimamisha magari, nikaenda kumuita. Ule trafiki akaniambia twende nikupeleke kule. Akanipeleka kule chini, tukaja na trafiki mwanaume. Ndio ule mwanaume akaja akamwangalia, alafu akapiga simu, polisi wakaja kumchukua. Ndio hivyo.
Ameumia sehemu gani?
Si kwamba ameumia yule mtu, mimi nimeona tu hajaumia. Ni mtu ameletwa na maji. Hakuna mtu yote hapa ambaye amemfahamu. Hakuna. Itakuwa labda ameletwa na maji kutoka huko mianzini ya juu huko, maana hii maji kwaru ni ya hiyo barabara ya huko juu.
Kwa jina naitwa Abdul Idi Mohamed, ni mjukuu wa Mzee Mkalamba kutoka pale mjini Kashi. Kwa hiyo ujamaa jana usiku saa 6 wakati ile mvua kubwa kabisa iliyokuwa imepungua. Sasa katika vita vita tukakuta pikipiki pale juu mtaa kwa Zimbwe ba pale. Kwa hiyo tukashangaa pikipiki iko mtaroni, lakini mwenye pikipiki haonekani. Kwa haraka haraka pale tukaanza kufuatilia mtaro kwenda kuangalia labda pengine labda mwenye pikipiki kachukuliwa na maji. Lakini hatukuwa na uhakika, ila mwenye pikipiki haonekani. Lakini kama pikipiki ipo na mwenyewe haonekani na maji yanapita, tukajua labda hii ni uhakika kabisa huyu ameenda nani? Ameenda na maji. Tukatafuta mpaka mianzini kwenye mataa. Tumeangalia pale mtaroni hakuna mtu yoyote. Ile pikipiki watu wengine tu waliobaki pale juu wakaitoa, ndio wakapiga simu polisi wakaja kuichukua. Kwa hiyo ile pikipiki ilishachukuliwa na polisi jana usiku, hiyo ilikuwa mida ya saa 6 usiku.
Majina naitwa Haruni au majina maarufu Safina. Tumekuja kumchomoa ndugu yetu hapa, amechukuliwa na maji jana usiku. Pikipiki yake ilionekanika mianzini maeneo ya Zimbwe. Kwa majina bado hatujamfuata, maana mtu akishapata matatizo kama ni ngumu kujua jina lake.
Mimi naitwa Mwanaisha Mkwizu.
Tulivyokuja tukakuta maji yanavyotembea, mafuriko yalivyopita huko kwenye sehemu yake ya maua. Lakini kwa muda huo tulivyoona maji yanatembea hatukuona chochote. Tukakaa kwa muda, ndio kuna kaka mmoja naye kushuka kukagua, ndio akatuita kwamba njooni muone kuna mtu ambaye kaletwa na maji kafukiwa huko. Ndio tukamuona huyo kaka. Kichwa hatujaona sura yake, sisi tumemuona sehemu hii ya mgongoni ndio tukajua ni mtu. Basi ndio hiyo tukaomba msaada kwamba tusaidiwe. Askari hawakaja, wakapiga simu kwa polisi, ndio mtu akaja kuangaliwa, kashachukuliwa kwa sasa hivi.